Zao.
Walimu wa Kiswahili wao wajui.
Hawajawahi.
Assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli mbiu yetu, mbona siwasikii? Tunamtaka Mama Samia asikie. Yeye ndio mwanamke nambari 1.
Wanawake 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji.
Hapo ni sawa sawa. Hapo ni ndugu wananchi. Awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia sisi sote uhai, afya na kutuwezesha kukutana katika kongamano hili muhimu la wanawake wa halmashauri ya Chalinze siku ya leo, tukiwa tunaelekea katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yatakayofanyika kitaifa mkoani Arusha tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Hongereni sana wanawake wa Chalinze, hongereni sana wanawake wa Tanzania, hongereni sana wanawake wa dunia nzima kwa siku hii maalumu ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Kwanza ninawashukuru kwa dhati ya moyo wangu kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika kongamano hili. Hongereni sana kwa matayarisho mazuri sana. Lengo kuu la kongamano hili ni kutathmini kwa kina mafanikio na changamoto zinazomkabili mwanamke sambamba na kuelimisha jamii juu ya nafasi ya wanawake na mchango wao. Pia ninawashukuru wananchi wote walioshiriki katika kongamano hili, kwani ni kipindi kizuri cha kutambua mchango wa mwanamke katika uongozi, hususan kuelekea uchaguzi mkuu chini ya kiongozi shupavu na hodari mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, nawashukuru wote waliochangia kwa namna moja au nyingine kufanikisha kongamano hili na wote tuliojumuika hapa katika siku hii ya mwanamke ambayo ni muhimu sana. Waswahili wanasema shughuli ni watu na watu ndiyo sisi. Bila shughuli hakuna mafanikio. Hongereni sana wanawake wote pamoja na wanaume ambao wameambatana nasi katika siku yetu hii muhimu. Ndugu wananchi, leo ni siku ya kutazama na kutafakari juu ya nafasi ya mwanamke katika suala zima la maendeleo. Ni siku ya kujipima na kutathmini namna gani wanawake wamewezeshwa kujitambua na kushirikishwa katika mipango ya maendeleo ya jamii yetu kwa kushirikiana na wanaume na jamii kwa ujumla. Ninawapongeza watoa mada wote, nikiwa na maana TGNP, UN Women na mwenyekiti wa mkoa wa Pwani kwa semina nzuri yenye mafundisho makubwa na mazuri kwetu sisi kama wanawake na wanafunzi ambao tunawategemea kushika nafasi za uongozi baada ya muda si mrefu, na vijana wote wanawake kushika nafasi hizi za viongozi ambao tunawategemea na wao kuwa kama hawa watoa mada waliotoa leo. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya siku ya wanawake duniani mwaka 2025 inasema ile tulioanza nayo, wasichana na wanawake 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji wa wanawake katika masuala ya kijamii, kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni nchini.
Kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa kuwashirikisha wanawake na wasichana katika mipango mbalimbali, kuimarisha mifumo inayoleta usawa wa kijinsia, kuongeza ushiriki wa wanawake na wasichana katika nafasi za uongozi na kutoa maamuzi. Kwenye hili nitapenda niseme kwamba mmewaona hapa wanawake hawa sio waliibuka tu, walidhamiria na kuna hatua moja ambayo walianza, hatimaye wakafika hapo walipofikia. Pamoja na watoa mada hao, kuna wengi hapa wameeleza. Hata mheshimiwa mbunge mwenzangu Subira Mgalu naye kuna mambo makubwa naye ameyaeleza. Katika hayo aliyoyaeleza, yeye yuko kwenye ngazi ya maamuzi na hao wengine wote walikuwa kwenye ngazi za maamuzi kwenye maeneo yao husika. Ninachopenda kusema hapa ni nini? Bila kuanza hauwezi kufikia huko. Lazima tuanze, lazima tutafakari kwa kina, tusitishwe, tusiogopeshwe kwamba mimi mwanamke nikienda nitatukanwa. Acha utukanwe, lakini simamia kile unachokiamini. Kwa mfano mimi mwenyewe hapa, mimi nilikuwa mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo nikateuliwa nikawa mbunge na Mheshimiwa Rais. Hatimaye nikaenda nikagombea jimbo. Na niligombea jimbo nikiamini, nilikwenda kule kwa kujiamini, kwa sababu siku zote katika maisha yangu najiamini. Na kutokana na kujiamini huko na kutaka kuwasaidia wananchi wale ambao ni kipande kidogo, kwa sababu kabla hapo nilikuwa na kipande kikubwa cha taifa zima, na nilizunguka taifa zima kuifanya kazi ya kuwapigania wanawake ambaye ni yatima na anayetoka katika mazingira magumu. Lengo ni kumpatia elimu ambayo ni haki yake ya msingi, sio kwa kukosa mama, kwa kukosa baba, kwa kuwa yatima hatimaye akose haki yake ya msingi. Niliyapigania hayo, na niliyapigania hayo kwa kuamini kwamba nikifanya hivyo tutawakomboa watoto wengi wa kike. Na ni kweli leo ninapozungumza haya, kuna baadhi ya wanafunzi wameshamaliza digrii ya kwanza, wengine wamemaliza digrii ya pili, wengine wamemaliza masters ambao ndio digrii ya pili, wengine wameshamaliza PhDs. Lakini kama nisingeamua wasingeweza kufika huko ambako wamefika. Nini maana ya hakuyasema haya? Ni lazima tuamue, ni lazima tupambane, ni lazima tuone kwamba na sisi tuko sawa na wanaume, tena ni zaidi ya wanaume. Nilipoenda Mchinga kulikuwa na talanta nyingi, maneno mengi. Mama Salma hawezi kushinda, Mama Salma yuko ICU, mama, maneno mengi. Lakini kati ya jimbo, na nilisemwa sana, ona anakwenda wapi? Ameacha urais wa mume wake. Kwani mimi nilijichagua? Si niliteuliwa? Niliteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Aliniteua. Bwana nafikiri Dr. Magufuli kuniteua mimi ilikuwa kazi ndogo. Anateua mtu ambaye anaona huyu ni chombo, mimi ni chombo. Baada ya hapo sasa tukamaliza ule muda, nikaenda jimboni. Baada ya kwenda jimboni ndio hayo maneno yakaanza. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Ni maneno mengi kupita maelezo, tena atashindwa, hatoshinda yule. Katika jimbo ambalo lilikuwa ni zuri katika nchi hii ni jimbo langu.
Pia sio kufuatilieni, jimbo langu lilikuwa ni zuri kuliko ni majimbo mengi katika nchi hii, na nilishinda kwa asilimia kubwa. Na bahati nzuri, kitu ambacho sitakisahau maishani, kuhesabu kura, nataka niwaambie lengo, wanawake tujiamini, wanawake tuthubutu. Tukahesabu kura hadharani, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, niliwashinda wote. Lakini kura zile kama tungehesabia ndani, wangesema Mama Salma amepata kura za itifaki kubwa. Subira Mgaru huyu alikuwa msaidizi wangu, anajua mimi nilivyokuwa nazunguka katika nchi. Watu watalala, mimi silali. Mikutano tukifanya, mama pumzika, naambia sipumziki. Hapo ndo niko kwenye taasisi ya wanawake na maendeleo, na ni kweli wanawake na maendeleo. Tanzania we, nitaka niwape kipande hicho. Kwa hiyo ndugu wananchi, wanawake wa Tanzania kupitia serikali ya sasa, taasisi na vikundi mbalimbali wamekuwa wakihamasishwa na kuwezeshwa kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji mali kwa mtu mmoja mmoja au katika vikundi, lengo likiwa ni kuchangia kukuza uchumi wa familia na nchi kwa ujumla. Kwa mwaka wa fedha 2024/2025, halmashauri imeweza kutoa mafunzo kwa wanawake na vijana wa kike 220 ambao wamenufaika na mkopo wa shilingi milioni 316,448,500. Pia taasisi ya NMB imetoa mafunzo kwa wanawake 480. Taasisi ya CRDB imetoa mafunzo ya Imbeju kwa wanawake 251 na kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi 60 milioni. Na mafunzo ya uwezeshaji wa mikopo kwa wanawake imelenga kuwainua kiuchumi na kuhakikisha ushiriki wa mwanamke katika nyanja mbalimbali za kielimu na kiuchumi. Ndugu wananchi, halmashauri kwa kushirikiana na serikali kuu na wadau imeendelea na jitihada za maksudi ikiwa ni pamoja na kuimarisha huduma za afya kwa lengo la kuboresha huduma na kupunguza vifo vya mama na mtoto. Na katika ili kupunguza vifo vya mama na mtoto, halmashauri ina vituo vya afya 6, kati ya hivyo vituo 5 vinafanya upasuaji. Halmashauri ina magari 6 ya wagonjwa wa dharura. Pia watumishi wa afya 43 wameajiriwa katika vituo vya kutolea huduma. Hii yote ni katika juhudi za serikali kuhakikisha tunakuwa na vifo sifuri au hakuna vifo vya mama na mtoto. Ndugu wananchi, katika kuhakikisha wanawake wanapata haki ya elimu, halmashauri kupitia wadau na mkoa wameendelea kutoa elimu kwa wanawake na wasichana ambao walikatisha masomo kwa sababu mbalimbali. Jumla ya wasichana 70 wapo kituoni katika kituo cha shirika la watoto wetu kule Msata Mazizi, wakipata huduma ya elimu kwa usimamizi wa halmashauri na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani. Hii yote ni kutambua umuhimu wa kusaidia kundi la wanawake katika kupata haki zao za msingi. Ndugu wananchi, ndugu wanawake, bado kuna changamoto za kiuchumi kwa wanawake ambazo zinafifisha jitihada za kujikwamua kutoka katika umaskini na kukandamiza haki katika jamii yetu. Halmashauri imeendelea kuwekeza kuwawezesha wanawake kiuchumi kwa kuwapatia mikopo isiyo na riba na yenye masharti nafuu inayotengwa kutoka 10%. Mapato ya ndani kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Jumla Ya pesa za Kitanzania bilioni 2,075,536,972 zimetengwa na kutolewa kwa wanawake 622 walionufaika na mikopo hiyo. Mikopo hii imesaidia kuongeza ajira kwa wanawake kwa kujiajiri na kuanzisha shughuli za ujasiriamali zinazochangia kuongeza na kuendeleza kipato cha familia, jamii na taifa kwa ujumla. Ndugu wananchi, ndugu wanawake, katika kuongeza hali ya umoja na mshikamano, halmashauri imeendelea na jitihada za kuwaunganisha wanawake katika majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Jumla ya jukwaa moja la wilaya limeundwa, majukwaa 15 ya kata, 84 ya vijiji na 419 ya vitongoji yenye jumla ya wanachama 10,475 tayari yameundwa. Lengo la majukwaa haya ni kuongeza hali ya kujitambua kwa wanawake ili kuziendea fursa za kiuchumi kwa kuanzisha miradi yenye tija kwa maendeleo ya mwanamke. Lazima tuupinge ukatili, ni shida. Ukatili ni kama kitu kinachoitwa rushwa, na ndio maana tunasema rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Ukatili unaofanyika katika nyumba zetu, mitaa yetu, sisi kama wazazi, sisi kama walezi, sisi kama wananchi, wakati mwingine tunauona unatokea ndani ya nyumba ukatili. Mtoto anakuja anakuambia, mama, mjomba amenifanyia hivi, mama, baba mdogo amenifanyia hivi. Unaambia wewe mtoto unalana, wewe unamsingizia. Tangia lini mjomba wako akayafanya mambo hayo? Tangia lini babako mdogo akayafanya mambo hayo? Amefanyiwa, asingefanyiwa, asingesema. Kuwa rafiki na mwanao. Mzazi mlezi, kuwa karibu na mtoto wako, atakuambia mambo mengi. Lakini matokeo yake ukiwa naye mbali kila siku atakuwa anakuogopa, na matokeo yake atabakwa, atabakwa mpaka atauawa. Na ubakaji umeenea majumbani. Nikitembea nitatembea kama mwanamke, sitatembea kama mwanaume. Sasa mtoto anaanza mkono anaupiga piga hivi, anaupeleka hivi, kitu gani? Hili halikubaliki na hili haliwezekani, ni lazima haya tuyapinge. Tutakuwa na taifa gani? Taifa la watoto, watoto wa kiume wote wamebadilisha, wamekuwa na jinsia sijui ya kike. Inawezekanaje? Kwani Mwenyezi Mungu alipokuumba mwanaume, Mwenyezi Mungu hakosei. Mwenyezi Mungu ni kun fayakun. Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila jambo. Ndio maana hata kule kwenye Uislamu anasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hakuna anachofanana naye. Sasa yeye ndio kun fayakun, alikufanya wewe uwe mwanamke. Leo nasema Mungu amekosea, wewe unataka uwe mwanaume. Yaani wewe mwanaume mzima unajibadili unakuwa mwanamke, alafu mwanamume mwenzako anakusogelea sogelea na afu anakushika shika hivi. Ha? Inawezekanaje? Ni lazima haya tuyakemee. Tusipoyakemea sisi hakuna mtu wa kuyakemea. Tanzania oye! Tanzania oye! Haya na mengine, ukatili dhidi ya wanawake utapungua, lakini nani atakayeupunguza? Ni sisi wenyewe. Na tutengeneze usawa katika jamii. Rai yangu ni kuwaomba wananchi, wakina mama wenzangu, wakina baba, kutoa taarifa juu ya masuala ya ukatili na kuzitaka mamlaka zinazosimamia mashauri ya ukatili kushughulikia kwa haraka iwezekanavyo, yaani kutenda haki. Ndugu wananchi, natambua juhudi za wanawake pamoja na ushiriki wao katika kupata nafasi za uongozi katika ngazi mbalimbali ndani ya wilaya.
Katika uchaguzi wa serikali za mitaa, niwapongeze wanawake watano waliopata nafasi ya wenyeviti au mwenyekiti katika vijiji vyao, wanawake 70 wenyeviti wa vitongoji na wajumbe 682 katika uwakilishi wa wajumbe wa serikali za vijiji na vitongoji. Hivyo basi, natoa wito kwa wanawake kujitokeza katika kuwania nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2025. Mwaka huu tuna jambo. Tuna jambo letu mwaka huu. Sisi kama wanawake, wanaume mtusaidie. Mama Samia Suluhu Hassan mitano. Mama Samia Suluhu Hassan mitano. Mama Samia Suluhu Hassan mitano. Mitano tena. Hatumpi mitano tu kwa sababu ni mwanamke. Hapana. Tunampa mitano kwa sababu ni mwanamke aliyejipambanua, ni mwanamke anayeweza, ni mwanamke shujaa ndani ya nchi yake, Afrika Mashariki, barani Afrika na dunia kwa ujumla wanamtambua Mama Samia Suluhu